Za kunyapia nyapia zinadai kwamba kuna mgogoro mzito unafukuta fukuta kwa chini kama volcano, na ukija kulipuka juu hivi, mama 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 mama, watu wataungua. Mgogoro huo unasemekana ni kati ya timu ya Country Boy na timu ya Mr. T Touch. Hiyo ni baada ya Country Boy kuachia wimbo akiwa amemshirikisha Baraka Da Prince kwenye chorus na verse. Wakati huo huo kuna wimbo wa Mr. T Touch haujatoka, Baraka Da Prince kapiga chorus hiyo hiyo ambayo inasikika kwenye wimbo wa Country Boy. Mambo ni hivi, mambo ni moto. Mr. T Touch mpaka tunakuja mitamboni hapatikani.
Give me that, give me that, baby. I like that, I like that, baby.
Country Kibegi, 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 okay, Kibegi.
Naam. Oi. Kibegi, okay, Kibegi.
Sasa uko wapi sasa hivi?
Mimi sasa naenda airport mara moja.
Acha na kibegi chako.
Kama kawaida mzee, unajua lazima uwe na kibegi mzee.
Unatoboa wingu gani mzee baba?
Mawingu madogo madogo hapana mzee. Unatoboa wingu refu mzee wa kazi. Saa ndefu ndefu fulani hivi lazima ulale kidogo kwenye ndege.
Mama mama mama. Hivi unajua sijaelewa elewa, kuna ngoma nimeisikia wewe na Baraka Da Prince, lakini nimewahi kusikia pia ngoma hiyo hiyo Baraka Da Prince na Mr. T Touch. Yaani chorus verse la Baraka mule mule yani.
Okay, Mr.
Ya nani ilitangulia?
Peter Ngoma yangu mimi nirekodi hiyo ngoma mwaka jana nahisi mwezi wa 5 sijui mwezi wa 6.
Mama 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 mama. Basi hey, sasa mbona huku Mashilawadu wanasema kwamba tayari na Mr.
Yeah.
T Touch kishalifanyia video? Mbona mmeharibu nani jamani script ya watu?
Oh, bwana, habari hizo bwana, nani kwanza amekupa mzee wa kazi? Da, Sudi Breezy.
Mashilawadu kama wote.
Mnyamwezi. Mnyamwezi Sudi Brown. Bwana mwanangu, kilichotokea ni kwamba nadhani kulikuwa kuna mapishano kidogo ya muda kutokana na studio ya T-Touch na mimi utoaji wangu wa ngoma na management yangu. Sasa mimi mwenyewe kwanza nimekuja kupata taarifa na uongozi, John Tojo na amekuja kuniambia alienda kwa T-Touch pale na Peti, walivyoenda wamesikiliza nyimbo, Touch akawaambia bwana, hii ngoma mimi nimeifanya, nyinyi hamjatoa hii nyimbo. Kwa hiyo akawasikilizisha pale ngoma. Mimi uongozi ukanipigia ukaniambia bwana, ngoma yetu imefutwa kwa Touch. Sasa nikasema kwa nini imefutwa, mbona mimi sina taarifa yoyote? Akaniambia yeye ongea na Touch. Nikajaribu kumcheck Touch, nikaongea naye, na uzuri Touch pia naye alikuwa ananichekija, alikuwa ananiuliza bwana, ngoma hii vipi? Namwambia yes, tutatoa kwa sababu ni ngoma kali, one of the best songs ambazo mimi nadhani ngoma zangu bora ambazo zinapatikana katika albamu yangu ni hiyo ngoma. Yaani hiyo ngoma ni ngoma kubwa sana ambayo nimefanya na Baraka. Nadhani hata Baraka mwenyewe anajua ni ngoma ambayo tumefanya katika ubunifu wa hali ya juu. Kwa hiyo nadhani tutakaa sawa, tupo katika hatua za mwisho kabisa, lakini ngoma imeshatoka kiukweli.
Da, hatua za mwisho. Mimi nimelisikia Touch yako ndo imenisurprise jana ujue.
Kwa hiyo ya kwangu ulikuwa unajua kuisikia.
Ya kwako nilikuwa sijai kuisikia.
Da.
Siku hiyo studio mlikuwa na nani?
Studio wakati narekodi nyimbo.
Na Moni, nilikuwa na Baraka, tulikuwa na Brother Suka. Brother Suka alisimamia session nzima pale. Tulikuwa na David Makode. David Makode ndo ameproduce ngoma. Tulikuwa na Tony Drizzy producer mwingine. Yeah, tulikuwa watu hapa vibe.
Kweli?
Yes, kabisa. Muulize Brother Suka. Suka alikuwepo bro. Muulize Brother Suka.
Oh, hello.
Baraka,
Naam.
mambo vipi mzee baba?
Kama kaa.
Ndugu yako Adamu naitwa Sudi Brown mzee baba. Wapi hiyo?
Niko home tu bro, shwari.
Freshi. Sasa kuna kesi moja bwana hapa.
Naam.
Ile ngoma ya I Like That ni ya nani?
Bwana, huo wimbo mimi kwa niongee situation ambayo ilitokea kwenye hiyo ngoma. Mimi bwana, siku moja nilikuwa nafanya session yangu ya ngoma ya Sina. Nilikuwa nimeenda kuna vitu kuvimalizia. Wimbo wangu ambao nataka kuutoa. Kwa hiyo nimeenda pale kwa Mr. T, baadaye nimemaliza session na Dave Makod, then tuko kule nyuma tumekaa, tulikuwa mimi, Moni, Country Boy, tuko wengi wengi. Nikamwacha kwenye session nani alikuwa anaendelea kuplay beat zake yeye nani Dave Makod. So mimi baadaye nikapata acha niende studio mara moja. Nikaingia studio nikakuta hiyo beat ya hiyo inaitwa Give Me That. Sasa I like that, sasa hiyo ikakuwa ni jina jingine ambalo nadhani kuna Country Boy ndo wameiita hiyo. Nikamkuta Dave Makodi anapiga hiyo ngoma hiyo ya Give Me That. Bana, nikamwambia hii beat kali, akaniambia kali mwanangu, nikamwambia nani, akasema hii haina mtu hii. Sema ni ya kwangu mimi, Mr. T Touch na Moko, kulikuwa kuna logo mwingine pia mule studio producer. Sasa mimi nikaanza ku freestyle pale, nikaimba imba, ikatokea kitu kizuri. Dave Makodi akaniambia tuifanye. Nikawa nimerekodi. Sasa baadaye kaja Country Boy studio akaisikia ile ngoma naye akaipenda. Country Boy akasema bana, mimi nataka nifanye kitu humu, ndo akapiga zile verse zake mbili. Sasa baadaye tunashauriana hii nyimbo ya nani, iwe ya kwangu au iwe nyimbo ya studio au iwe nyimbo ya Country Boy. Country Boy akasema anaiomba hiyo nyimbo hiyo ya kwake. Wakawa ni sijui alikubaliana nini sasa kati yake yeye na Mr. T Touch pamoja na Dave Makodi. Sikujua sasa makubaliano yao. Baadaye mimi ndo nikaishia hapo. Sasa baadaye nakuja kupigiwa simu na Mr. T Touch, ananiambia bana Baraka, ile ngoma mimi nimefanya verse yangu, maana naona kuna vitu Country Boy anashindwa kuvizingatia kwenye biashara yangu. Kwa hiyo mimi naifanya hii nyimbo kwa sababu mimi sitaki nyimbo, mimi napoteza muda wangu nafanya beat nzuri, afu nyimbo ije ife tu, nyimbo ipotee pasipo kuniletea mimi manufaa yoyote. So na futa verse za Country Boy then mimi nafanya inakuwa ngoma yangu. Nikamwambia mimi whatever, kwa sababu mimi hainihusu sasa. Mimi nilirekodi nyimbo nikaacha verse yangu hapo kama zawadi. Kwa hiyo sijui nyinyi mlikubaliana nini. Umeona Sudi, kitu ambacho kilikuwepo hapo. Baadaye juzi ndo tunataka kushuti video ile ngoma, sijui ilikuwaje, Country Boy sio akasikia maneno si ni Petimani, wakavujisha ile demo. Nikasikia juu kwa juu tu, kwa sijui situation yoyote inaendelea mpaka sasa hivi, lakini story mimi naifahamu kuhusu hiyo ngoma ni hiyo nimekwambia.
Kwa video tena mshuti.
No, video tusha shoot mbona? Video tayari ipo.
Mama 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 mama.
Tuna video tayari.
Basi basi hapo hapo.
Tushafanya video, tumefanya na Jose, video ipo tayari. Nani kasema anataka kuitoa? Kati kasema anaitoa soon.
You heard?